Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pyongyang nchini Korea Kaskazini usiku wa kuamkia leo Juni 19, 2024 kuanza ziara yake ya siku mbili nchini humo ambapo amefanyiwa mapokezi yanayoongozwa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo ya Korea Kaskazini Kim Jong Un. Putin ameongozana na viongozi mbalimbali wa Urusi akiwemo waziri wa mambo ya nje, naibu waziri mkuu wa kwanza wa Urusi, waziri wa ulinzi, waziri wa afya pamoja na mkurugenzi wa shirika la reli la Urusi. Putin pamoja na Kim Jong Un wameweza kutarajia kusaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano na kufanya mazungumzo kuhusu masuala yanayohusu mataifa hayo mawili, ambapo ziara ya Putin imekuja miezi kadhaa tangu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alipoitembelea Urusi mwezi Septemba mwaka jana. Kabla ya ziara hiyo, mara ya mwisho Putin kuweza kuitembelea Korea Kaskazini ilikuwa ni mwaka 2000 ambapo Putin aliweza kuizuru Korea Kaskazini, ambapo Korea Kaskazini ilikuwa inaongozwa na baba yake mzazi wa Kim Jong Un ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Kim Jong Un. Wataalamu mbalimbali wa masuala ya kisiasa wakisema kuwa Putin ameenda Korea Kaskazini kwa lengo la kupata ujuzi zaidi kuhusu utengenezaji wa mabomu ya nyuklia ili kuweza kumshinda hasimu wake ambaye ni Ukraine. Kama unavyojua, Urusi pamoja na Ukraine zipo katika mgogoro mkubwa sana. Ni takriban miaka miwili sasa bado wapo katika vita dhidi ya Ukraine pamoja na Urusi. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tazidi kupa updates mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kisiasa, michezo, muziki na burudani nyingine zote. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe.